Tena ameamua kuchukua mamlaka. Jamaa ambaye anaitwa Adonija amesema akuwa kwa moyo wake akatafakari. Unaweza angalia katika kitabu cha 2 Samuel 12:28, utaanza 27. 2 Samuel 12:27. Hebu angalia huyu jamaa vile ameamua. Akiwa amekaa Adonija akasema, na sasa mimi nataka mamlaka. Na kama kuna roho ambayo inamaliza hapa kanisani ni hii mambo ya mamlaka. Nataka kuwa mamlaka.
Tasoma Samueli wa pili 12 tuanzie 27. Yoabu akamtuma wajumbe waende kwa Daudi kusema.
Sasa huyu jamaa anataka kuinua jina lake. Mimi najua nimegundua hata mimi juzi. Bishop Jenga amesema ameona watu Gilgil wamejiita apostle. Wanang'eng'ana na makanisa. Unakuta kanisa ya watu 5 na unajiita apostle. Unajiweka ligi ya kina Kimani William. Na kuna mtu hapa nimesikia umesema kitu haujagharimika. There is a statement ulitoa hapa. Bwana asifiwe sana. Juzi tumeenda mazishi na Karanja. Nikasikia watu wakiitwa senior pastor. Nikasimama. Lakini nilikuwa najiuliza, am I worthy to be a senior pastor? Nikasema yes. Ninalea wachungaji wengine. Bwana asifiwe sana. Juu Full Gospel alikuwa unaitwa reverend. Wewe uko juu sana. Sasa ni mareverend walikuwa wanaitwa. And I was among the reverend. So nikaamka. Lakini nilikuwa na maswali mengi. Lakini nikakumbuka kuna Pastor Bede hapo chini yangu, kuna Pastor Sofia hapo chini yangu, kina Kariuki, kina George. Nikajua kumbe ama senior. Hata kama sitaki niitwe hivyo. Mimi ni pastor pia. Bwana asifiwe sana. What am I saying? Huyu jamaa anataka kujiinua, angushwa. Ya mwisho, huyu jamaa bado hajaisha kufanya kazi mbaya. Sasa hii sasa hata ndio nilikuwa nimesema ile ya mbele ya Adonija, hapana, ilikuwa ni jamaa alikuwa anafanya ni sasa ya it's the same Adonija. No, being opposition. Hii ilikuwa opposition. Pale alikuwa anataka kujiinua, to threaten to take over. But now hii ni help the opposition. Adonija ameamua ya kwamba anataka kujiinua. Soma katika First Kings 1:5 up to 7. Then Adonijah exalted himself, saying, I will be a king. And he, the Adonijah, conferred with Joab. Wakawa wameshirikiana amsaidie. Conferred together.
Wafalme wa Kwanza 1 aya yake ya 5. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wowote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu.
7.
Akashauriana na Yoabu
Akashauriana na Joab.
mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia wakamfuata.
Ate wakawa wamekubali mipango miovu juu ya Daudi. Tutakusaidia kukuinua. Karibu kila mtu amejiona anakuwa na independent spirit. If you are in any organization, kubali umeshaingia pale, fuata sheria na rules za wapi. Ukishatoka unashukuru Mungu. And that's why I was saying this team ya soldiers, they are very loyal. Very loyal. Maskari, kama hautaki hiyo kazi, enda ukiendaga. Decide. But as long as you are there, you must be loyal. Bwana asifiwe sana. Tunakuja hapa unajitengenezea kanisa kako. Nilikuwa nasoma mchungaji mwingine, nilikuwa nisikia alisema ati yeye ati alikuwa Sijui pastor fulani mshirika wake alienda akatengeneza ushirika ingine. Na alipokuwa naongea nafikiri naambia pastor vizuri, anamwambia pastor, mimi nakuwa na ushirika nyingine na mahali nilitengeneza. Akamuuliza, ya hii kanisa? Eh. Kwa nini haukuniambia? Kwa sababu lengo lake ilikuwa ya kwamba apasue kanisa. Watu ambao ni disloyal number 2. Number 2 offense ni watu ambao ni offended. Offended ni mtu ambaye amekwaruzwa, ni mtu ambaye amefanya nini? Ameudhika, ni mtu ambaye moyo wake ni mzito. Hakuna watu dangerous ambao they are disloyal kama mtu ambaye ameudhika. Niseme na sitaficha, jambo moja nimeona hapa, kwaya ya hapa imeisha kwa sababu ya watu kuwa offended. Kuna watu hatari kama watu offended. Mshina waigwa. Tendo kama mtu offended. Mtu ambaye amekwaruzwa, huyo anakuwa disloyal life. They are very disloyal. Soma katika kitabu cha Matthew 24 verses number 10.
Tunasoma Mathayo 24 aya yake ya 10.
Inasema aje?
Ndipo wengi watakapojikwaa,
Oh, hiyo kwanza jina. Wengi watakapojikwaa nao huwa wanasaliti wengine na kuchukiana.
nao watasalitiana na kuchukiana.
They are dangerous people. Wao wako katika stage ya pili, mtu ambaye amekuwa offended.
Hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ aingĩ nĩmagatiganĩria wĩtĩkio na makunyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mamenane.
Unafikiri ni mambo gani mimi nimewahi nenwa na sijai kuanza kuhubiri? Gani ni mambo gani nimewahi sikia? Umewahi nikisema sijakuja kuhubiri? Sio sasa ati nimenoki. Sijakuja kuhubiri. Na nokia nani? Kwani kazi ni ya Bwana asifiwe. Seriously.